Ya umma nchini inaendeleza wito wake wa kutaka kesi ndogo ndogo zinazoweza kusuluhishwa nje ya mahakama kushughulikiwa kwa njia hiyo ili kupunguza idadi ya wafungwa katika magereza humu nchini. Na kupata mengi zaidi kuhusiana na yale ambayo yanafanyika katika kaunti ya Wajir ama ni Garissa?
Ni Garissa nafikiri.
Garissa, kaunti ya Garissa. Tunaungana sasa na mwanahabari wetu Faisal Abdurrahman. Faisal, pengine tueleze tu kwa kifupi ni visa vingapi ambavyo vinaripotiwa katika eneo hilo na ni vingapi ambavyo tayari vimeweza kutatuliwa nje ya mahakama?
Naam, shukran sana. Ni maafisa kutoka ofisi ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma humu nchini ambapo wamekuja kufanya uhamasisho na kukaa na watu kutoka tabaka mbalimbali wakiwemo machifu, wakiwemo maafisa wa usalama, wakiwemo mawakili, vile vile wakaazi kwa jumla, wa mama, vijana ni takriban itaweza kuendelea kwa wiki moja, na wanajadili kuhusu ombi la kujadiliana kuhusu kesi pamoja na njia mbadala ya kupata haki. Wanasema kuwa njia hii ikiweza kutekelezwa ni kwamba idadi ya wafungwa itapunguza pia muda wa kumaliza kesi. Kwa kukumbusha tu ni kwamba Mwanahamisi, eneo hili la kaskazini mashariki, kesi ambazo zinatokea mara kwa mara ni kwamba msichana wa kike kunajisiwa pamoja na visa vingi ambapo hufanyika au hufanywa kwa njia ya maslaha katika eneo hili la kaskazini mashariki. Lakini maafisa wanasema kuwa kesi kama hizo haiwezi kujadiliwa au kufanywa kwa njia ya maslaha, lakini kesi ndogo ndogo ya wizi, kesi ndogo ndogo ambazo zinafaa kutatuliwa nje zipo nyingi. Na wanasema ombi la kujadiliana kuhusu kesi ni kwamba kesi kubwa ya kama vile kuuawa kwa mtu kama mshtakiwa au mhusika ambao ametekeleza kitendo hilo ataweza kujitokeza na kusema kuwa yeye ndo ametekeleza kitendo hilo, itaweza kurahisisha mahakama au kurahisisha mahakama kufanya kesi hiyo haraka haraka. Nitaweza kuungana tu na Dhapit ambao wametoka katika ofisi ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma aweze kutueleza tu shughuli ambalo linaendelea katika eneo hili au kaunti ya Garissa kwa sasa. Hili njia mbadala litaweza saidia vipi wakazi au kwa Wakenya kwa jumla?
Kutumia njia mbadala ya kupata haki itasaidia sana watu wa hapa hii area ya Garissa, kwamba itapunguza gharama, sio kwa serikali peke yake, bali itasaidia hata serikali, itasaidia mahakama na itasaidia hata watu binafsi ambao wanahusika kwenye kesi, ya kwamba muda utapunguzwa na ule wakati ambapo inatumika kukua kwenye gereza, hiyo wakati itapunguzwa ama watu hawataenda gerezani kabisa. Kwa hivyo hizi njia mbili ni njia ambazo ziko na manufaa zaidi kwa serikali na kwa watu wa umma. Kwa hivyo sisi kama wawakilishi wa mkuu wa mashtaka ya umma tumekuja hapa kuhamasisha umma kuhusu ombi la kujadiliana kuhusu kesi na njia mbadala ya kupata haki. Na mtazingatia ya kwamba tukipitia kesi kwa njia ya jinai na ukilinganisha na njia mbadala, unaona ya kwamba njia jinai iko na vikwazo mingi sana, ambapo kesi inachukua muda na inaleta gharama inakuwa juu zaidi.
Naam, shukran sana. Nimrod na Mwanahamisi, ni kwamba njia hizi mbadala unavyosikia tu msimamizi kutoka ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma humu nchini ni kwamba njia mbadala ya kujadiliana kesi au njia mbadala ya kupata haki ni kwamba hizi zinarahisisha au zinarahisishia mahakama kufanya kesi kwa haraka, na hii ni kulingana na vifungo vya 6B Vya sera za mashtaka ya kitaifa kuhusiana na mashtaka iliyoko katika nchi hii ya Kenya, na wanasema kuwa maslaha si njia mbadala kwa wasichana ambao wananajisiwa katika eneo hili la kaskazini au kufanya kesi kubwa kama kuua mtu. Tutaweza tu majadiliano ambayo linaendelea kwa wiki au na watakutana na watu wa tabaka mbalimbali. Tutaweza kulizungumza na watu tofauti tofauti ili kupata hisia zao mseto kuhusiana na njia hizi mbadala, ambapo ofisi ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma humu nchini inaweza kuhamasisha Wakenya kwa jumla katika taifa hili la Kenya. Kwa sasa.